Hivi ni nani ambaye hapendi kulala? Mwanadamu wa kawaida anahitaji takribani saa 6 hadi 8 za usingizi ili kuupa mwili wake mapumziko ya kutosha na kuamka akiwa amechangamka. Huenda umeona kwamba inakuwa vigumu sana kufanya kazi wakati hupati usingizi mzuri wa usiku. Lakini vipi ikiwa nitakwambia kwamba kuna mwanaume ambaye hajalala kwa zaidi ya miaka 60? Ipo video kwenye mtandao wa YouTube iliyozua gumzo kuhusu mwanaume mmoja wa Kivietnamu anayedai kuwa hajawahi kulala tangu mwaka 1962, yaani ni kama miaka 61, na kusababisha maswali mengi ambayo huenda leo ukapata majibu hapa. Na kukutanisha na Tai Ngoc mwenye umri wa miaka 80, ambaye kulingana na ripoti za vyombo vya habari zinaonyesha kuwa familia yake ikiwa ni pamoja na mkewe, watoto, marafiki na majirani hawajawahi kumwona mwanaume huyo akilala. Tai Ngoc, mzee wa miaka 80, anadai kwamba miongo kadhaa iliyopita alishikwa na homa akiwa mtoto na baada ya hapo hakuweza kulala tena. Kesi hiyo ya aina yake inaweza kumfanya Ngoc aonekane kuwa mtu wa juu zaidi, lakini yeye pia anataka kulala kwa amani kama watu wengine walio karibu naye. Lakini anadai kuwa homa hiyo mnamo mwaka 1962 ilimpokonya usingizi wake milele. Watu wengi wamejaribu kupima hali ya Ngoc, walakini hakuna hata mmoja wao aliyeweza kupinga madai yake. Hali ya mzee wa miaka 80 inajulikana kama kukosa usingizi. Na kukosa usingizi kunaweza kuumiza afya ya mwili na akili ya mtu. Lakini haionekani kuathiri afya yake hata kidogo. Ngoc yuko fiti na anadumisha afya yake kwa kufuata lishe bora. Yeye pia hunywa chai ya kijani na anapenda mvinyo, lakini anahisi utupu ule ule maishani ambao mtu anaweza kuupata akiwa hajalala. Wataalamu wengi wa matibabu wamedaiwa kupima ugonjwa wake. Hata hivyo, hakuna hata mmoja wao angeweza kuthibitisha kwamba Ngoc alikuwa amepumzika wakati wowote. Katika mazungumzo na Drew Binsky, ambaye ni mwana YouTube hivi majuzi, Ngoc, ambaye alidhoofisha mkono wake wakati wa vita vya Vietnam, alifichua kwamba anapata nishati inayohitajika kwa ajili ya utendaji wa kimsingi wa binadamu kutoka kwenye chai ya kijani na divai ya mchele. Huku pia alionyesha kukata tamaa yake kwa kulala. Ngoc anaonekana kuwa na usingizi wa kudumu. Lakini cha kushangaza ni kwamba mzee huyo wa miaka 80 hajapata madhara yoyote ya kiafya kutokana na kukosa kupumzika. Mwana YouTube huyo alikaa na Ngoc kwa usiku mmoja na akaona kwamba angelala karibu saa 4 asubuhi ili kupata usingizi, lakini hakufanikiwa. Kulingana na uchunguzi wake na uvumi fulani, Drew amedai kuwa sababu kuu iliyosababisha Ngoc kukosa usingizi inaweza kuwa post-traumatic stress disorder iliyosababishwa na vita vilivyokuwa kati ya mwaka 1955 hadi 1975. Watu kwenye mtandao walipata hadithi ya Ngoc ya kusikitisha na ya kushangaza kwa wakati mmoja. Walionyesha jinsi mwanaume huyo wa Vietnam alivyokuwa na wakati wote duniani na jinsi saa zake za kuamka tayari zimemfanya kuwa mtu mzee zaidi kuwahi kuishi. Hivyo basi, kulingana na BBC, mtafiti ambaye amekuwa akifanya utafiti wa madhara ya usingizi kwa zaidi ya miaka 20, anasema kwamba usingizi kiduchu kwa muda kati ya dakika 60 na 90 unatuingiza katika hatua ya usingizi mzito. Yaani, aina hiyo ya usingizi ni sawa na wa usiku. Na kwa hiyo kipindi hiki cha kulala nusu siku mchana kina faida sawa na usingizi wa usiku. Mimi ni Ringo TZA.